الحمد لله، الحمد لله المحمود بكل لسان والمعبود في كل زمان. أشهد أن لا إله إلا الله ذو الفضل والإحسان، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أفضل من صلى وصام، كان يصوم حتى يقول القائل لا يفطر، ويفطر حتى يقول القائل لا يصوم. عرف لرمضان فضلا فازداد فيه طاعة وعبادة وسخاء وجودا وكرما، فإذا ما دخل العشر الأواخر منه شد مئزره وأيقظ أهله وأحيا ليله، فصلوات الله وسلامه عليه ما ذكره الذاكرون الأبرار، وصلوات ربي وسلامه عليه ما تقلب الليل والنهار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ثم اعلموا بارك الله فيكم أن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من البدع والضلال والنار. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. Tunamshukuru Allah subhanahu ambaye kwa taufiki yake na mapenzi yake ametujalia miongoni mwa wale ambao wameudiriki mwezi mtukufu wa RAMADHAN na akawapa taufiki ndani ya mwezi huo, wakaufunga mwezi wa Ramadhani mchana wake, wakasimama ndani ya mwezi wa Ramadhani usiku wake. Tunamuomba Allah subhanahu, kama ambavyo hajatunyima furaha wakati tunafungua, asitunyime furaha wakati tunakutana naye siku ya Kiyama. Qala alayhi salatu wassalam, lisaimi farhatan, farhatun inda fitrih wa farhatun inda liqa'i rabbih. Allahumma kama annaka lam tuharrimna alfarhata alula fala tuharrimna alfarhata athaniya. Anasema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kwa hakika aliyefunga anazo furaha mbili. Furaha ya kwanza ni pale anapofuturu, na furaha ya kwanza ni pale atakapokutana na Allah subhana. Tunamuomba subhana, kama ambavyo hajatunyima furaha wakati tunafuturu, asitunyime furaha tutakapokutana na yeye siku ya jazaa. Ayuha almuslimuna ibadallah, leo ni Ramadhani ya 29 na huenda ikawa ndiyo siku ya mwisho ya mwezi mtukufu wa RAMADHAN. Man yadri la'alla al-yawm huwa akhiru ayami RAMADHAN. Idha kana dhalika kadhalika, maana yake leo ikiwa ndiyo hivyo, ndiyo siku ya watu kupewa vyeti vyao na shahada zao. Yuko ambaye atakayepokea cheti chake awaelekee wenzake, awaambie ha umuqra'u kitabia inni dhanantu anni mulaqin hisabia. Na yuko ambaye atapewa cheti chake atageuka nyuma, atasema ya laitani lam uta kitabia walam adri ma hisabia. Huenda leo hisabu ya mwezi wa Ramadhani ikafungwa na kila mmoja yakawa matendo yake aliyoyafanya ndani ya RAMADHAN yamefika ukomo, kwani Ramadhani nayo imefika mwisho. Ni nani ambaye atafaulu ili tumpongeze? Ni nani ambaye atafeli ili tumpe pole? Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'alana min almaqbulin. Tunamwomba Allah subhanahu atujalie miongoni mwa wale ambao watakuwa wamekubaliwa ibada zao walizozifanya ndani ya mwezi mtukufu wa RAMADHAN, wala asitujalie miongoni mwa wale ambao walikuwa wanafunga, walikuwa wanaisoma Qur'an, walikuwa wanatoa sadaka, lakini mwisho wa siku Allah anawaambia lam ataqabbal minkum shay'a, hakuna chochote ambacho nimepokea kutoka kwenu. Iyadhan billahi min dhalik. Lakini ikiwa hivyo ndivyo ilivyo, basi haya masaa machache yaliyosalia katika mwezi mtukufu wa RAMADHAN, Muislamu anatakiwa ayatumie vilivyo, wala asikate tamaa, kwani saa moja kwa Muislamu inatosha kumbadilisha maisha yake. Dakika moja kwa Muislamu inatosha kumbadilisha maisha yake. Mchana mmoja kwa Muislamu ni mkubwa, akiutumia vyema kwa kurudi kwa Allah subhana na kumwomba Allah amsamehe madhambi yake bitaubati nasuh, asa Allah subhanahu wa ta'ala akampokea. La'allakum sami'tum hadithan an sahabiyin min sahabati rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yuqalu lahu Thabit ibn Amr, rajulun dakhala aljanna wa lam yasjud lillahi sajda wa lam yusalli lillahi salatan. Ni sahaba ambaye ameingia katika pepo ya Allah subhana kwa bishara ya Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, walam yusalli lillahi salatan, na hajawahi kuswali hata sala moja. Walam yasjud lillahi sajda, hajawahi kusujudu kwa ajili ya Allah walau sajda moja, lakini ameipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ma qissatu dhalikum ar-rajul, basi ni ipi habari ya mtu huyo ambaye tunaihitajia sisi ambao tumepunguza spidi katika mwezi wa RAMADHAN? Huenda tumeujaza makosa mwezi wa RAMADHAN, ili tusikate tamaa kwa haya masaa machache yaliyosalia. Habari za bwana huyu ameizipokea al-Imamu Abu Dawud fi sunanihi, wal-Imamu al-Baihaqi, wal-Imamu al-Hakim fi al-Mustadrak, na al-Hafidh Ibn Hajar ameisahihisha habari hiyo pamoja na Sheikh al-Albani alayhi rahmatullahi ta'ala kwenye sahihi Sunani Abi Dawud. Tunaelezewa habari za mtu huyu, kana rajulan ya'ba al-Islam, alikuwa ni mtu ambaye anaupiga vita Uislamu, hautaki Uislamu mpaka umefika mwaka wa tatu min alhijrati an-nabawiyya. Umefika wakati Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi anaingia katika uwanja kwa ajili ya kupigana na maadui kwenye vita vya Uhud. Huyu bwana akiwa yuko katika mji wa Madina, anakwenda kumtembelea jamaa yake wa kwanza ambaye ni Muislamu. Anamkuta hayupo nyumbani kwake, anaulizia habari zake, yuko wapi? Anaambiwa yuko na Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi fi sahati alqital. Anakwenda kwa jamaa yake ya pili, anapata jibu hilo hilo. Anakwenda kwa jamaa yake watatu, anapata jibu hilo hilo. Anasema umefika muda wangu na mimi kuikataa nafsi yangu kuungana na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Maazimio haya yanakuja siku ambayo ndiyo siku ya vita. Pale pale akavaa mavazi yake ya vita, akachukua silaha zake, akaenda kuungana na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam bila ya mtume kujua. Fadakhala fi sahati alqital waqatala hatta qutil, akaingia katika uwanja wa vita akapambana mpaka akajeruhiwa sana, akawa mahututi. Anapumua pumzi zake za mwisho, watu wanakagua waliouawa na waliojeruhiwa, wanamkuta huyu bwana. Watu wanastaajabu, wanamuuliza nini kimekuleta katika uwanja wa vita, tumekuacha Madina. Je, kilichokuleta ni hamasa ya kuwatetea watu wako katika washirikina au ni mapenzi ya kumtetea Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Anasema la, nimetoka kwa ajili ya kumtetea Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Baada ya kutoa majibu haya, Allah anazifunga pumzi zake, anaiaga dunia. Fadhahaba sahabatu ila Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, masahaba wakapata utata, wakaenda kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, ya Rasulullah, fulan leo tumemuona katika vita, yule ambaye tulikuwa tunamjua anaupiga vita Uislamu, lakini leo alikuwa pamoja nasi na tumejaaliwa kabla ya kukata pumzi yake ya mwisho tumemuuliza, akasema amekuja kuungana na wewe katika vita hivi, kudhihirisha kwamba yuko pamoja na wewe. Ya Rasulullah, tueleze habari za mtu huyu, je, atakuwa ni mkweli? Isma ila ijabati Rasulillah salawatullahi wasalamuhu alayhi, faqala alayhi salatu wassalam, innahu lamin ahli aljanna, shuhudieni kwamba huyu mtu ni katika watu wa peponi. Dakhala aljanna walam yasjud lillahi sajda, dakhala aljanna walam yusalli lillahi rak'a, dakhala aljanna ولم يتصدق لله صدقة دخل الجنة ولم يتل من القرآن آية. فيا من فرط وضيع في أيام رمضان، لا تيأس من روح الله ولا تقنط من رحمة الله، أدرك ما فاتك فيما بقي من رمضان. Ewe ambaye uliharibu katika masiku yaliyotangulia katika mwezi wa Ramadhan, usikate tamaa, unao muda wa kuyadiriki yale mabaya uliyoyafanya mwanzo wa Ramadhan, ukiyabadilisha bitauba yakawa ni mema, na inda Allahi subhanahu wa ta'ala dhalika yasir, na hilo kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni dogo mno. Thaniyan, jambo la pili ambalo Waislamu tunatakiwa tulizingatie, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, si vinginevyo Allah subhanahu wa ta'ala hukubali ibada za wale ambao ni wacha Mungu. Huenda wengi wetu tumejitahidi katika ibada, lakini ambalo linatakiwa litushughulishe zaidi, je, Allah subhanahu atakubali ibada ambazo tumezifanya ndani ya mwezi wa Ramadhan? Wema waliotangulia walikuwa wanatahadhari, wanauoga zaidi na kipengele hiki kuliko tahadhari zao katika kufanya taa. Ndio maana Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu kana yaqul kunu liqabuli al-amali ashadda ihtimaman min al-amali nafsi, kuweni na himma katika kukubaliwa amali zenu kuliko himma mnayokuwa nayo kwenye amali zenyewe. Thumma qal alam tasma'i llaha yaqul, kwani hujamsikia Allah subhanahu wa ta'ala anasema innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, si vinginevyo hakika matendo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayapokea ni yale matendo yaliyofanywa na wacha Mungu, waja wema, vipenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala, al-anbiya. Pamoja na kuwa wao ni ahlul khair, lakini bado walikuwa wana wasiwasi wanapofanya khairi wanachelea, huenda Allah subhanahu wa ta'ala asizipokee khairi hizo. قال الله تبارك وتعالى وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. واذكر يا محمد، kumbuka ewe Muhammad pale Nabiyullah Ibrahim pamoja na mwanawe Ismail alayhima salatu wassalam waliposhirikiana kuinua msingi wa Al-Kaaba. Ni kheri adhimu iliyoje! Lakini baada ya kuifanya kheri hii walimwelekea Allah subhanahu wa ta'ala wakasema rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, ewe Allah ipokee hii kheri tuliyoifanya. Qaraa ahadu salafi hadhihi al-ayati fabaka, mmoja katika wema waliotangulia aliisoma aya hii akalia. Wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayti wa Ismail rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Aya ilimdondosha machozi. Thumma qal, kisha akasema ma balu khalilillah yarfa'u alqawa'ida au yarfa'u qawa'ida albayt wa yakhafu an la yuqbala minhu. Ana nini kipenzi cha Allah Ibrahim, mja ambaye anapendwa na Allah subhana, anafanya kheri, anafanya ibada, lakini bado anachelea, huenda kheri hiyo isipokelewe. Anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusema rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Bi Aisha radhiyallahu anha anaisoma kauli ya Allah subhanahu mbele ya Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, walladhina yu'tuna ma atau wa qulubuhum wajila annahum ila rabbihim raji'un. Kuna waja ambao miongoni mwa sifa zao wanafanya wanayoyafanya, lakini bado nyoyo zao zina hofu. Mama Aisha anamuuliza Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, ya Rasul Allah, ahumu alladhina yasriqun wa yashrabuna alkhamr, je, watu waliotajwa katika aya hii ni wale ambao wanalewa na wanaiba? Faqala alayhi salatu wassalam, la yabnata as-siddiq, hapana, sio waja hao, bali waliokusudiwa katika aya hii humu alladhina yasumun, ni wale ambao wanafunga, wayusallun, na wanasali, wayatasaddaqun, na wanatoa sadaka, wayakhafuna alla yuqbala dhalika minhum, lakini bado wanauoga huenda Allah subhanahu wa ta'ala asipokee hizo khairi walizozifanya. Thumma tala qawlahu ta'ala ulaika yusari'una fil khairat wa hum laha sabiqun. Abu Dharr radiyallahu ta'ala anhu yaqul la an astayqina anna Allah taqabbala minni salatan wahida ahabbu ilayya min ad-dunya wama fiha. Kupata tu yaqini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala Ameipokea sala moja niliyoiswali, ahabu ilayya min ad-dunya wa ma fiha, hili linapendeza zaidi kwangu kushinda dunia na yale yaliyopo ndani yake. Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Zaidi ya khairi tulizozifanya tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala azitaqabbal khairi hizo. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillahi rabbil alamin. بعث محمدا بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. عباد الله، أوصيكم ثانيا كما أوصي نفسي بتقوى الله وطاعته، فلقد فاز ونجا المتقون. اقرأوا إن شئتم قوله تعالى: إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا، إلى آخر الآيات. ثم أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، من الوصايا المهمة التي ينبغي أن نوصي بها أنفسنا في ختام هذا الشهر المبارك ألا نترك العبادة ونهجرها. Katika wasia muhimu ambao tunatakiwa tuhusiane ikiwa mwezi mtukufu wa RAMADHAN unaelekea ukomo, ni kwamba tusizihame ibada tulizokuwa tunazifanya ndani ya mwezi mtukufu wa RAMADHAN. Limadha? Liannana lam nakun na'budu RAMADHAN wa innama kunna na'budu rabb RAMADHAN. Faman kana na'buduhu fi RAMADHAN huwa mawjudun fi ghairi RAMADHAN aidan. Kwa nini? Kwa sababu tulikuwa ibada tunazozifanya ndani ya RAMADHAN tunazifanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, hatuzifanyi kwa ajili ya RAMADHAN. Na yule ambaye tulikuwa tunamwabudu ndani ya RAMADHAN yupo vile vile nje ya RAMADHAN. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqulu linabiyihi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam walil ummati alislamiyyati jam'a: wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin fakunu rabbaniyin wala takunu ramadaniyin wa bi'sa al-qawm qaumun la ya'rifuna Allah illa fi RAMADHAN innama as-salihu yajtahidu wa yata'abbadu as-sanata kullaha. Ayuha al-muslimuna ibadallah, fi khitami hadhihi al-khutbah la ansa an udhakirakum bi'ibadatin muhimma ta'ti fi nihayati hadha ash-shahr, ala wa hiya zakatul fitr. Mwisho wa khutba ya leo, haitopendeza kama tutaacha kukumbushana kuhusiana na ibada muhimu ambayo inakuja mwisho wa mwezi mtukufu wa RAMADHAN, si nyingine ni ibada ya kutoa zakatul fitr. Zakatul fitri faradun faradaha Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, kama hadathana bidhalika Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma. Zakatul fitri ni ibada iliyofaradhishwa na Bwana Mtume Muhammadin salawatullahi wasalamuhu alayhi, kama anavyotuelezea mmoja katika wanafunzi wake Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma. Qala radhiyallahu anhuma: farada Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam zakat alfitri sa'an min tamrin au sa'an min sha'irin ala alhurri wal'abdi wadh-dhakari wal-untha was-saghiri wal-kabiri min almuslimin. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ameifaradhisha zakatul fitri, ameweka uwajibu wa kutoa zakatul fitri kwa kila Muislamu, awe mtumwa awe huru, awe wa kike awe wa kiume, awe mdogo awe mkubwa, madamu tu ni Muislam, ni faradhi kwa Muislamu huyo kutoa zakatul fitri. Na ibada hii muda wake wa kufaa ni siku mbili au siku moja kabla ya kumalizika kwa mwezi mtukufu wa RAMADHAN. Lakini muda ambao ni wajib kutoa zakatul fitri ni pale linapozama jua la siku ya mwisho katika mwezi mtukufu wa RAMADHAN. Na wakati bora wenye fadhila zaidi ni siku ya Idi, asubuhi ya siku ya Idi kabla ya kuingia kwenye salatul Eid. Shime alaikum ayuha almuslimun, tujitahidi wale ambao wana uwezo, na uwezo wenyewe ni kuwa na umiliki wa chakula cha siku moja na usiku wake, kwa maana milo mitatu. Yule ambaye ana uwezo wa kumiliki milo mitatu, kile kinachozidi fauka ya hapo anatakiwa atoe zakat alfitr. Wa'lamu anna Allah la yukallifu nafsan illa wus'aha, na Allah subhanahu wa ta'ala haikalifishi nafsi nje ya uwezo wake. Kwa maana yule ambaye kinachozidi Katika chakula chake. Inawezekana ni kilo 2, atoe hizo kilo 2, ndio uwezo wake. Inawezekana ni kilo 1, atoe hiyo kilo 1 kama ndiyo uwezo wake. Ijapokuwa yule ambaye ana uwezo uliokamilika anatakiwa ajitolee pishi moja, wastani wa kilo 2 na gramu 40 mpaka kilo 3. Kwa hiyo kila kichwa kimoja ndani ya nyumba kinatoa pishi moja, na inavyopendeza kama ndani ya nyumba kila mtu ana wake uwezo, basi ni aula, kwa kuwa hii ni ibada, kila mtu ajifanyie ibada hii mwenyewe. Kama baba ana uwezo atoe, kama mtoto pia ana uwezo ajitolee, kama mama ndani ya nyumba ana uwezo ajitolee. Kama hawa wote maisha yao yanasimamiwa na baba mwenye nyumba, basi wajibu huu utahamia kwa baba mwenye nyumba. Nasalullah subhanahu wa ta'ala an yataqabbala minna siyamana wa qiyamana wa ruku'ana wa sujudana wa sa'ira salihi a'malina. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.